Hapa Mary na Moraa wanataka kutuelimisha zaidi kuhusu jinsi tunaweza kujikinga. Kwanza kabisa ulikuwa ukizungumza kuhusu PEP na PrEP. Kwa ufupi tueleze tofauti kati ya dawa hizi mbili kwa ufafanuzi kabla tuvuke upande wa pili.
Ndio. Asante Zubeida. So tuko na PrEP. Wacha nianze na PrEP. Pre-exposure prophylaxis, dawa ambayo unatumia kwa sababu uko na risk ya kupata virusi. Either hujui hali ya virusi ya mpenzi wako, ama mpenzi wako anaweza kuwa kuna virusi na wewe huna, na unaweza kuwa pia hutumii condom. Kwa hivyo unataka kupunguza risk ya kupata HIV. So hiyo ndio inaitwa nini? PrEP. Na ni dawa ambayo unameza kila siku kwa wakati ule ambayo uko kwa risk ya kupata HIV, na huachi, unameza kila siku.
Risk ni kama gani?
Risk za kupata HIV kwa sababu unaweza kuwa uko na wapenzi wawili na hujui hali yao ya HIV na hawataki kupimwa, na wewe pia hautumii condom kila wakati.
Na.
Kwa hivyo huyo ni mtu ambaye anatakana kutumia nini? PrEP. Ama umepata ugonjwa wa zinaa na kila saa unaenda kuchukua PEP kwa sababu ulifanya ngono bila kinga na maneno mengine kama hayo.
PEP ni ya baadaye,
PEP ni ya baadaye.
baada ya kuwa katika exposure
Exposure na hukuwa umepanga, ama umepata condom burst.
na
Umeenda kufanya mapenzi, umepata condom burst, utafanyaje? PEP.
PEP na
Na utafuata, utaona sana watu wanapenda kutumia hiyo PEP, wanakuja Monday asubuhi.
Wakitoka Naivasha.
Jumatatu wakitoka Naivasha watakuja Monday. Na hawatuambii ukweli, anasema mimi nilikuwa natumia condom nikapata burst.
Wengine ambao wanaweza kuwa katika hali ambayo inawalazimu kutumia dawa hii ni kama kina nani?
PrEP sasa.
PEP baada ya labda kubakwa.
Kubakwa. Kuna mtu ambaye anaweza bakwa na sasa tunataka kupunguza ile possibility ya kupata HIV, anatumia PEP for 28 days.
Na
Lakini kabla hatujampa hiyo PEP, pia huwa tunampima virusi, kwa sababu anaweza kuwa tayari ako na virusi, kwa hivyo haitamsaidia.
ako navyo. Na dawa hizi mtu anapata bila malipo au katika hospitali zote?
Bila malipo, serikali imenunua katika hospitali zote na unapata bila malipo.
Naam. Mtazamaji, upande wa pili namwona Rebecca na maswali yaliyomiminika kwa wingi. Kabla turudi kufunzwa kuhusu mtambo huu ambao utakuwa katika maeneo tofauti, tutaelezwa na Mary mtambo huu utakuwa wapi. Endapo unaogopa kwenda hospitalini kwenda kupimwa, unaweza kujipima wewe mwenyewe. Atatueleza mengi zaidi. Vile vile Moraa atatueleza kuhusu mipira ya kondomu. Wajua, mara nyingi tunaangalia tunasema kila mtu anajua. Tunadhania tu mtu anajua kutumia, na huenda kuna wale ambao hawajui kutumia mipira ya kondomu. Beki, upande wako wanasemaje?
Zubeida naelimika kweli. Sasa kuna swali ambalo kwa tumeuliza, ungependa kujipima au kupimwa hospitalini ili kujua hali yako ya HIV? Na pia kuna swali ambalo kwa tumeuliza, umewahi kupimwa kujua hali yako ya HIV? Na swali ambalo tuliambia Wakenya watushirikishe kwalo ni unadhani ni kwa nini kuna ongezeko la maambukizi ya magonjwa ya zinaa miongoni mwa vijana nchini? Kuna jumbe tele na pia maswali. Kuna moja anasema wanadamu ni sikio la kufa, kila mtu abaki na mmoja, watu wafunge ndoa wawache kutafutana. Ni mimi Wanyama kutoka Budalangi. Mwingine anasema lack of education about sex and its consequences. Mwingine anasema Ronbi from Pokoyot Narok. Something kuona kwangu vijana wenzangu wanapenda mrando sana, ndio maana wanapatikana na hii ugonjwa, na mwambie tu wajipime. Anasema asanteni, ana watch live. Mwingine anauliza, hili ni swali kwa wataalamu wetu, is it true if one is taking Panadol, HIV test will be negative? Is it true that if one is taking Panadol ama zile paracetamol, HIV test will be negative? Swali mwingine amesema vijana wako njaa sana na hawana pesa ya kutumia kununua hizo vijana wako njaa sana na hawana pesa za kutumia kununua hizo kinga. Mwingine anasema mimi ningesema kuwa vijana wanaojihusisha na matendo mabaya ndio huchangia pakubwa katika ongezeko la virusi vya HIV.
Hatuna time.
Kuna mwingine hapa amesema mziki wa kisasa wa kizazi kipya umechochea mno video message. Mziki wa kizazi kipya umechochea mno. Zubeida.
Kuna zile zinaitwa gengeton, sijui kama unazijua. Mwingine anasema muda mkubwa huu ambao watoto wamekuwa nyumbani ndio umechangia pakubwa sana, nikiongezea wazazi kutowajibika vilivyo. Ni Abraham Elim kutoka Lokichar, Turkana. Mwingine anasema the number of infections have increased due to increase of people with high demand in economy and technology exposure. Huyo anasema kuna ile technology exposure ambayo tuko nayo hivi sasa. Mwingine anasema ni Odha kutoka kaunti ya Tana River, maoni yangu ni kuwa wanawake ndio chanzo kwa ongezeko hilo. Mwingine anasema Zubeda, National AIDS Control Council na NASCOP wanahitaji kurevise their HIV strategic plan for HIV prevention for the youth in school and out of school. Swali kwa wataalamu wetu hapo. Mwingine anasema KIOO cha Hoja, I'm 39 years old, sijapimwa ko sijaona wala sijawahi shiriki ngono. Anaitwa John. Mwingine anasema ongezeko hili la HIV linasababishwa wakati wakifanya mapenzi kuwa wameshakuwa walevi na huwa hawajifahamu, wachungane na ulevi. Mwingine anasema, anauliza swali, can PEP be taken by men? If not, why? Mwingine anasema maambukizi ya virusi vya ukimwi vya HIV huongezeka kwa kuwa watu hawajali. Mwingine anasema hii ni kwa sababu vijana wale wengi wamekuwa don't cares. Jina Victor Chiwai inachangiwa kwa kutoelimishwa na Wizara ya Afya. Mwingine anasema ni Mungai John Cash kutoka maili 10, ongezeko kwa sababu ya kukosa self control. Mwingine anasema I'm 21 years old but nilipata niko na HIV. What do I do? Nitadu what aki? What do I do? Nitafanya nini? Anaitwa, hajaandika jina lake, anasema I'm 21 years old, nilipata niko na virusi vya HIV. Nitafanya nini jameni? Mwingine anasema dini iliharamisha mahusiano nje ya ndoa, lakini binadamu wamehalalisha jambo hilo kwa kusema kuwa bidhaa kama kondom ni bure. Watarajia nini tena? Mwingine anasema I think ni vile watu hasa vijana wako idle, wengine hawana kazi, wanajihusisha na ngono wapate pesa, alafu vijana wengi hawana kazi, so akili yao haina kitu, wanawaza ni mapenzi tu, na hapo wanapata virusi. Mwingine anauliza, nauliza virusi huingia mwilini after how many hours or day baada ya kujihusisha na ngono bila kinga? Virusi huingia mwilini baada ya masaa mangapi au siku baada ya kujihusisha na ngono bila kinga? Hilo ni swali. Mwingine anasema ni Hilton Kafani from Kasarani, afya yako ni muhimu sana kupima. Mimi napima popote, siogopi lolote. Mwingine anasema anauliza virusi huingia mwili baada ya how many hours? Hiyo nadhani tulikuwa tumesoma swali lake. Mwingine anasema kuna ongezeko kwa sababu ya kutomtii Mungu. Anaitwa Kevin Bulumu kutoka Kisumu. Mwingine anasema nauliza virusi huingia mwilini. Hilo swali ambalo nilikuwa nimepata. Collins anasema peer pressure. Collins Kirui. Naitwa Tyson kutoka Thika, nilipimwa nami niko sawa. Tutamaliza na ujumbe huo wa Tyson. Zubeda.
Shukran sana Beki, kwa sababu nimeangalia pia kwa zile kauli ambazo ulikuwa umeuliza awali, ambapo tulikuwa tumeuliza umewahi kupimwa kujua hali yako ya HIV. Niangalie takwimu zimetokea vipi. Umewahi kupimwa kujua hali yako ya HIV? 75% wamesema ndio, la ni 25%. Alafu pia tumeuliza ungependa kujipima au kupimwa hospitalini ili kujua hali yako ya HIV. 51% wamesema kujipima. 38% wanasema kupimwa hospitalini, 11 wanasema hawana uhakika. Nadhani kwa sababu ya ule muda uliosalia tutakwenda haraka haraka. Umetueleza kuhusu mipira kama njia moja pia ya kinga, umetaja pale ukaisisitiza kwamba hata wanaotumia dawa zile watumie mipira. Wewe binafsi kama mwanaharakati, unapozungumza na watu unaona kama wanajua kweli kutumia mpira ama watu tuna assume tu watu wanajua na hawajui?
Nafikiri muda mwingi huwa tuna assume kwamba watu wanajua kutumia mipira ya kondomu na tunaimake inakaa ni kama ni kitu obvious. Ni enda uchukue mpira ya kondomu alafu utatumia. Alafu wakati huo ndo ambao wanapata zile condom burst, alafu wanaendea PEP.
Hizi dawa.
So kitu cha kwanza, mipira kama hii inapeanwa bure kwa sababu pale kuna mtu ambaye amesema kwamba hii mipira inapeanwa kutoka ni expensive, hawezi wakai afford, so ni bure. Na hata imeandikwa GOK not for sale. Na kitu cha kwanza unachofaa kuangalia kwenye mpira wa kondomu ni expiry date. So kama hii ambayo ninayo ina expire mwaka wa 2025, 2025. Pili, iko very lubricated, which means inafaa, haifai Hufai kupata ile condom burst, lakini lazima uitumie vizuri.
Naam, vizuri ni aje?
Vizuri ni kwamba yule mwanamume, kwa sababu hii ni male condom, hatuna ile female condom, hii ni male condom. Kwa hivyo yule mwanaume lazima akuwe fully erect, sijui kusema hiyo kwenye Kiswahili, na pia mwanamke akuwe well prepared, kwa sababu kuna juzi mtu ame make joke kwamba unapata mwanamke si pikipiki yetu unairukia, lazima umprepare, umtayarishe ndio ule mpira usije ukapata ile burst.
Mtayarishe.
And then mnapoitumia unahakikisha kwamba mpira wako umeutumia, like umeuweka vizuri, ili wakati unafungua isije ikararuka ikapata ile condom tear. Na kwa hivyo ikipasuka haitakuwa na ile effectiveness. And then sasa mkishamaliza kutumia msi flush kwenye choo, kwa sababu zinaenda zinafanya ile blockage. Mnaiwrap vizuri kwenye tissue, alafu mna dispose. Lakini Wakenya ama vijana wanatabia kwamba wanatumia mipira ya kondomu labda siku za kwanza chache, alafu ndio wanaanza kuulizana lile swali nililokuambia kwamba babe, hauni trust, bila kupima, alafu wanaachana na mpira wa kondomu, alafu sasa wanaendelea.
Alafu wanaachana naye. Naam.
Kwa hivyo huwa napenda kuita condoms kwamba ni triple protection. Inakukinga kutokana na mimba isiyotarajiwa, inakukinga kutokana na HIV na pia magonjwa ya zinaa.
Na wale ambao wanakata na meno
In fact, hii kondomu kwanza ina njia nzuri sana ya kufunguka, yani njia rahisi tu, ni kurarua tu. Kwa hivyo si usije ukararua na meno, ukararua na meno na makasi utaikata mwenyewe.
na makasi. Hebu tuangazie kifaa hiki kwa sababu naona muda unatupatia haraka. Ningetamani sana Moraa utuonyeshe jinsi ya kutumia kondomu, lakini hatuna ile
Hamuna sample.
Aliacha kifaa.
kifaa cha kuonyesha.
Kifaa.
Huu mtambo nao ni nini? Utafanya kazi gani na utakuwa wapi?
Huu mtambo ni vending machine ambayo ni ya kutoa self test. Umeona watu 75% wanataka kujitest mwenyewe. Kwa sasa hizi mashini tumeziweka kwenye kazini, workplace. Tunatafuta wanaume sana sana. Workplaces ambazo ziko wanaume ni wengi na hawajajua hali yao ya HIV.
Unaona hapa studio vile wanaume wengi wengi. Hawa ndio tuna target saa hii.
So tunatafuta wanaume kama hawa ndio waweze kujua hali yao kazini, kwa sababu hawapendi kwenda hospitali. Kwa sasa tumeweka Naivas na Tuskys na Eastmart.
Yeah.
Tunataka kuongea pia na Carrefour tuone kama wataweza, na hiyo ni ya workplaces, wanaume kwanza wajipime wenye wako kazini.
Kwa hivyo hii unaniachia?
Hata kwa ministries, ukitaka tutawaachia hapa KTN, muwe mnatoa alafu mnajua hali yenu.
Naam.
Huwa pia tunapiga simu kujua vile maneno ilienda, ulipimwa, ulijipata aje. Kwa hivyo inatumia simu mtu binafsi, ndio simu yako, unaingia kwa hiyo website wa mashini yenyewe, ukiiguza inakuuliza uweke code.
Huyu ni mtu binafsi anaenda kujipima. Naam, unahitaji simu.
Before upewe hii code, huo umeulizwa age, uko na miaka ngapi, umewahi jipima tena, unajua hali yako ya HIV, we ni mwanamke ama we ni mwanaume, kwa sababu tunapenda kuweka hizo statistics ndio tuweze kumonitor. So unafinya code, ukishafinya code yako itatumwa kwa simu.
Code unatoa wapi? So, hiyo website gani?
Unaingia kwa hiyo website.
Nadhani imeandikwa hapo.
Just imeandikwa hapa
Imeandikwa hapo nyuma. OraSure.
orasure.myvend.co.uk, alafu unafuata hizo instructions. Ukisha itakuuliza tu maswali, unasema yes or no, yes or no, alafu unafinya age yako, itakupa code. Ikishakupa code, ukifinya code hapa, test itatokezea, alafu unaweza enda nyumbani ufanye test yako. Tuko pia na namba yetu 1190 1190 ambayo ni toll free. Utapiga simu kama unahitaji counseling, kwa sababu kuna wale hawawezi fuata instructions. Kwa hivyo unaweza piga simu ndio usaidiwe na mhudumu ambayo ataongea na wewe kwa simu.
Una code wewe utuonyeshe example vile tunaitumia.
Niko na code
Kwa hivyo unaenda kwa ile website orasure.myvent.co.ke, alafu
.uk. Naam, finya hapo 36
36
B
B
313.
313 alafu okay.
Yes, hapa. Okay. Inakwambia please wait.
Kwa hivyo hii ni kama vile tunaendanga kununua chokoleti kule na hakuna malipo hapa, si ndio?
Hakuna malipo. This one is
Kiti yangu ishatoka.
ishatoka.
Unaweka kwenye mkoba na kwenda nyumbani.
Unaenda nyumbani. Si lazima ujipimie hapo, unaweza enda ukajipimia nyumbani.
Alafu
Na pia iko na namba 1190 hapo juu ambayo unaweza piga.
Naweza kufungua hii.
Ndio.
Ngoja nikufungulie.
Aya, alafu utuonyeshe inapima vipi. Nadhani tutaenda haraka, sijui tutafanyaje.
Pole. So hii ndio test ambayo tunatumia kupima. Na hii ni ile ya mdomo. Tuko na test ya damu pia, lakini hii ni ile ya mdomo tumekuja nayo leo.
Naam.
Haya. So unafungua tu. Kwenye test kuna vifaa viwili. Kuna hii fluid ambayo ndio utaweka kile kifaa ambacho utakuwa umetoa kwa mdomoni, yani kwenye gum, eh?
Nikushikie?
Unaweza nishikia. Hii nayo ni spatula, kile kifaa ambacho unatumia
Oops, sorry.
kutoa kwa ufigi wa mdomo, eh? Kwa gum. Hii inatoa, okay, kwa gum inatoa transudate, si mate, gum. So una scrub kwa gum ya juu, ya chini, labda naweza jaribu na mdomo wako. Halafu hapa ndio results zitatoka. Ukishatoa hapo, tutaiweka kwenye hii maji.
Kwa haya maji
Iko na kemikali ndani ambayo ndio inafanya chemical reaction, ndio iweze kutoa antibodies za HIV kutoka kwa your gum.
inachukua muda gani kwa results kutokea?
Within 10 minutes unaweza ona results zako zimeanza, but 10 to 20 minutes. After 20 minutes usiisome tena.
Mtu anajua vipi positive na negative?
Hapa kuna control na kuna test. Kutatoka laini moja. Kama ni negative, yani hauna virusi, hapo kwenye control ndio kutatoka laini moja. Kama una virusi itatoka laini ngapi?
Mbili.
Mbili, moja kwa control na ingine kwa test. Hii si haisemi kwamba uko na virusi ultimately, lazima uende tena kwenye hospitali. Tuko na test ingine sasa more specific kushinda hii.
Kwa hivyo hata ukipima hii uone iko positive, enda hospitalini sasa.
Usiwe na shaka, enda hospitalini waambie nilitumia self test, sijui results ziko vipi, watakupima tena. Hiyo yenye tunatumia kwa hospitali is more advanced kuliko hii.
Kwa hivyo unachukua tu hii kwenye gum juu chini, unaweka kwenye hii liquid, dakika 10 results zimetoka.
Ufige, yeah. Ndio. Utaanza kuona.
Ziko positive, usikate tamaa.
Ndio.
Unaweza kwenda hospitalini ukapata usaidizi, sio?
Ni kweli.
Kwa hivyo umetueleza kwamba mitambo hii itapatikana sehemu zote.
Kwa hivyo mitambo hii kwa sasa tuko Nairobi. Tuna mipango ya kwenda Mombasa na Kisumu, lakini tumeanzia Nairobi.
Naam.
Lakini kwa wale ambao wanataka self test inauzwa 150 shillings. Pharmacy zote. Tumeenda karibu 15 counties sasa. Wanaweza nunua over the counter at 150. Sasa kwa sababu ya COVID tumeweka tu 150, ilikuwa 500.
150 shillings peke yake. Na kwa sababu naona taarifa za Prime ziko tayari. Joab, kwa labda sekunde 30 peke yake, ushauri ambao unaweza kuutoa ni upi kwa umma? Kwa sababu kuna wengi ambao wanauliza pia dawa. Mara nyingi kipindi hiki cha janga la corona walikuwa wanasema kulikuwa na uhaba wa dawa. Je, hilo limesuluhishwa? Joab, umemute?
Asante sana Pole. Napenda kushukuru na kuhamasisha umma kwamba hata wakati wa corona serikali iliweka mikakati kuhakikisha kwamba hata wale wanahitaji dawa wanaendelea kupata. Tunajua kulikuwa na hizo restrictions za movement, lakini hata sisi kama Wizara ya Afya tulifanya readjustment. Hata watu walikuwa wanapewa dawa hadi ya miezi 3 ili waweze even kuzuia hiyo masafari zao za kila mwezi kwenda kuchukua dawa. Na neno la mwisho lenye ningependa kuhamasisha umma ni kwamba chukua fursa leo uende kujua hali yako ya HIV, kwa sababu ukijua mapema utaweza kupewa wasia wa kutosha, ili kama una virusi uweze kujizuia, na kama utapatikana una virusi utaweza Kuanza dawa mapema ili uishi maisha ya kawaida.
Naam. Naam. Naam.
Asante.
Asante sana Joa, pole sana nimekukatiza kwa sababu taarifa za Prime ziko tayari. Lakini nasema asante sana kwa ushauri ambao umetoa kwetu. Tumekuwa naye Joab kutoka shirika la NAC, tumekuwa naye Mary kutoka shirika la NASCOP na Mora Doreen ambaye ni wa kutoa hamasisho ama mwanaharakati wa masuala ya HIV hasa miongoni mwa vijana na kukabili masuala ya unyanyapaa. Nasema asanteni sana kwa muda wenu, kwa elimu ambayo mmetupa hii leo. Mtazamaji, kwa niaba yangu na wenzangu wote akiwemo Rebecca Muiruri nasema asante sana. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Akisa Wandera yuko studioni Wajua Leo. Kuna mahojiano ya moja kwa moja na Naibu Rais William Ruto na kusihi usiende mbali.
This is KTN News.
13 KDF soldiers dead, 10 injured after a military chopper they were flying in crashed in Kajiado en route to Voi.